الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Dini haipelekwi kimabavu wala haipelekwi kiubabe na wala haipelekwi kijinga. Katika miongoni mwa mambo ya ujinga ni kulichukua la huku ukalipeleka huku na la huku ukalipeleka kule, yani ukawa wewe wafanya vitu, waweka vitu mahali si pake. Ni dhulma na ni ujinga. Asili katika vitu ni ibaha, kwamba ni halali, watu watakiwa wafanye mpaka ije dalili ya kuwakataza. Tuwauliza vitu gani? Vitu gani hivyo? Msemo huu wa kisheria upo kwenye vitabu vya kisheria na misingi na kanuni za kisheria, lakini yatumika wapi msingi huu? Msingi huu ni katika vitu vya kilimwengu, vitu vya kilimwengu ambavyo havina mafungamano na ibada. Sasa nyinyi mkishaitumia aya kwamba qul bi fadlillahi, taratibu twende, wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, yule mwenye al-mawsu'atu al-yusufiyya kule, yule Yusuf Khattar Muhammad asema aya hii ameifasiri al-Imamu As-Suyuti rahimahullahu ta'ala naqilan an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna al-fadla al-Islam war-rahmata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aya hii ameitafsiri al-Imamu Suyuti akimnukuu Ibn Abbas, akinukuu kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Ibn Abbas yeye ametafsiri kwa kusema kwamba mradi wa fadla ni Uislamu na rahma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi Waislamu, kwa sababu ya fadla za Allah na rehma zake, yani kwa sababu ya Uislamu na kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sherehekeni, furahikieni vitu hivyo. Huwa khairun mimma yajma'un. Akaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa aya hii sisi tukaamrishwa kusherehekea mazazi ya Mtume, Maulid Rasuli. Neno mazazi kalitia yeye pale, kwa sababu aya haikutaja mambo ya mazazi, lakini kwenye Al-Mawsua akataja mazazi pale. Tumeamrishwa tusherehekee mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mazazi. Sasa inapokuja amri katika Uislamu, ndio swali linakuja hapa sasa. Amri ya Uislamu, Qur'an yatuamrisha wa aqimu sala, asili yake ni ya wajibu au ni ya mubah au ni ya irshad? Asli katika amri ni amri inakuwa yafahamisha uwajibu au inafahamisha ibaha au ni irshad, ni mwongozo tu unaotolewa hapo, mahalalishiwa tu kama vile mnavyoambiwa kuleni na kunyweni. Kitu gani kimewatoa kwenye uwajibu mkakimbilia kwenye ibaha kwenye amri hii? Maana hatua baada ya hatua wanawazuoni wameziweka kanuni. Kama hii ndio aya iliyokuja kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutuhalalishia sisi kwa nini isiwe ni ya wajibu? Je, ni wajibu juu yetu kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama ikiwa jawabu ndio, wajibu huu watekelezwaje? Na bila shaka ni wajibu. Hakuna atakayesema ni amri ya mubah. Tunajua kweli amri kwa karina na njia tofauti tofauti zinaonyesha wakati mwingine kwamba ni amri ya ibaha, kama wa ashhidu idha tabayatum, wekeni ushahidi wakati mtakapouziana. Ni amri ya irshad. Kulu washrabu, kuleni na kunyweni, wala tusrifu, amri ya ibaha, mmehalalishiwa kunywa na kula. Lakini je, kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfurahikia yeye nayo ni mubah? Jawabu hapana. Wanataka kukwepa kitu, kwa sababu wakisema hapana ni wajibu na ni jambo la kiibada, ni lazima tupate maelekezo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye alikuwa na utaratibu aliuweka ambao ni dini. Sasa alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, kila Jumatatu ikifika afunga, ikifika Alhamisi afunga. Alipoulizwa kuhusu kufunga siku ya Jumatatu akasema fihi ulitu wa fihi unzila alayya, siku hii mimi nimezaliwa, Siku ya Jumatatu. Na katika siku hii hii nimeletewa wahi mimi, nimeteremshiwa Qur'an. Kwa hiyo hii ni siku adhim. Pana mambo mawili ndani yake yanayopatikana ndani ya siku ya Jumatatu. Alhamdulillah, wengi katika sisi tuifunga siku hii. Sijui wao, pengine na wao pia wafunga siku hii. Na huu ndio utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuzidisha zaidi ya hapo. Na ndiyo maana hata ile siku ya Ashura aliyoifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipowakuta Mayahudi wanaifanya kuwa ni Idi na ni sikukuu, akauliza, hii ni siku gani hii nyinyi? Akaambiwa hii ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabiullahi Musa na watu wake na akamwangamiza Firaun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Akaifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile na akawaamrisha watu wafunge. Kwa hiyo sunna katika siku ya Ashura ni kuifunga siku ya Ashura. Waonaje siku ile sisi tukafanya gwaride? Tukajitokeza, tukafanya gwaride, tukapiga mangoma, tukacheza nini? Siku ile ndio ile aliokolewa Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga. Kafunga lakini sisi tucheza. Unaonaje jambo hili? Yaani Mtume sallallahu alayhi wasallam aelekeza hivi kwamba hapa kwa kuishukuru neema hii sisi Waislamu twafunga. Wewe sema kama yeye kafunga sisi tutacheza ngoma, tutaimba, tutacheza, kwamba leo tutatunga kaswida za kumsifu Musa alayhi salatu wassalam na kaka yake Harun. Alafu baadaye kasida nyingine za kumtukana Firaun na kumlani. Nini? Hii ndio siku kubwa kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala najja fihi Musa wa qauma. Mnaonaje habari hii? Dini ikipelekwa kwa utaratibu huu itabaki kuwa dini? Mtume swalla sallam atuelekeze hivi, sisi tujifanye mahodari, tufanya vile, tutatoa vinanda na mapiano na mangoma na mafilimbi, tuwapiga, tuwaimba nini siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi tufunge. Sisi hii pia faa. Yeye kafanya hivi, sisi tutafanya hivi. Hata kuna mmoja katika mashehe zao anasema ni kama vile siku ya uhuru huu. Kama vile siku ya uhuru, wengine wafanya gwaride huko taifa, wengine wafanya usafi, wasafisha mitaa, mitaro. Sasa hii ndio dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haiwezi kuwa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu wao sasa wanarudi kuwatukana wenye kuwatahadharisha juu ya jambo hili kwamba hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwajua bwana, Waingereza ndio walioweka Uwahabi, waliweka kule Irani kule waliweka Ubaha, na kule India kule wakaweka, na Pakistani wakaweka Ukadiani, Hijazi na Najdi wakaweka, katika jazira Arabu wakaweka Uwahabi. Sasa yule Baha alidai mtume, na wale yule Kadiani Ahmad Ghulam Mirza akadai utume, lakini hawa Mawahabi hawa, huyu Muhammad ibn al-Wahhabi hakuweza kulidhihirisha ili jambo, alikuwa alificha hili. Lakini yeye alichopambana ni kwamba ahakikisha kwamba Mtume swalla salam asitajwe. Yani mtu amesimama anajilemba kubwa hivi kama jiungo hivi kalivaa, lakini anazungumza mambo ya kitoto kabisa. Na watu wanasema Allah Muhammad Allah. Unaona hawa watu wanaambiwa wana akili timamu? Kama huyu mwenyewe ameshakuwa mwehu. Je, nyinyi mnawaambiwa hamuelewi? Mna nini, matatizo gani? Wamekuja kwa kuifuta Qur'ani. Hii Qur'ani isiwepo kabisa. Lakini wakaona kwamba hawawezi kuifuta hii Qur'ani. Kwani wewe waona katika huu ulimwengu sasa hivi ulivyo, hasa katika hizi nchi zetu, ni kina nani walioleta nahdha ya kuhifadhiwa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa ilikuwa njama za Muingereza ni kuifuta Qur'an na kumfuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe waona kwamba ni kina nani walioleta nahdha kwa kiasi kikubwa kabisa katika madarisi zao za kuhifadhi Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni nyinyi masufi mnapiga ngoma au ni madarisi za ahli sunnah wal jamaa? Tuambieni na watu wawasikie. Wangapi wamepita katika madarisi zenu? Wangapi? Si kwamba hawakuhifadhi Qur'ani tu, wengi katika wao wametoka hawajui kusoma Qur'ani. Ngoma ngoma tu mwanzo mpaka mwisho. Nyinyi mlikuwa mna njama za kuua dini, Na njama za kuua dini. Kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna zake na mafunzo yake, hebu watazameni wanawake wa Kiislamu, mavazi wanayovaa, baina ya nyinyi masufi na ahlus sunnah wal jamaa. Yapi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Angalieni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazohuishwa kimatendo. Hatusemi kwamba watu ni wakamilifu 100 kwa 100, la, lakini suala la kuhuisha haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, katika saum na ibada mbalimbali. Nyinyi mmekalia kupiga ngoma tu bwana. Sasa ni nani anamtumikia Muingereza? Acheni propaganda za kitoto na siasa za kijinga. Bid'a itabaki kuwa ni bid'a. Wa man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, ghadiba man ghadib wa kariha man karih. Mtume akishasema sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayetenda amali yoyote ambayo haiko katika mafunzo yetu, amali hiyo ni yenye kurudishwa. Amekasirika mwenye kukasirika, amechukia mwenye kuchukia, shauri yake, lakini ndio hivyo, amali yake itakuwa ni mardud. Sasa wewe sema sisi tutaendelea, nyinyi endeleeni, lakini hivi vizazi vinavyokuwa hamvipati ngo biidhnillahi ta'ala.
هذه الحياة الدنيا.